Kunyamba ya ng'ombe. Sasa wadadisi, scientists wengine wanasema ati hiyo kunyamba inaharibu hewa. Climate change. Climate change. We do not necessarily argue, but we want the facts on the table. Mheshimiwa Rais alisema anataka watu wataangalia facts. Na hizo ndizo nataka facts. Kwa mfano kama tunafanya vaccination kuwadunga hawa ng'ombe. Naona ng'ombe amevalia bendera ya Kenya. Wakenya on the online are amazing. Ng'ombe amevalia hiyo bendera ya Kenya kusema kunyamba yangu haki yangu. Kama unataka kunidunga jidunge kwanza kwanza. Of course on a lighter scale, but important. Important kwa sababu tunataka tujue what are we vaccinating these animals against. Iwe tu wanahusika mawaziri na timu yote ya livestock ieleze wananchi, when you vaccinate, is it against ECF kwa mfano? Is it against Rinderpest? Watu wanataka kujua because hao ng'ombe wamekuwa wanakuwa vaccinated. Lakini ikiwa ni wazungu ambapo kwao wenyewe wamekataa mambo haya, alafu tunakuwa kama sisi ndio guinea pigs na wanyama wetu, tuna umuhimu, tuna haki kikatiba kusema la. Kwa hivyo Wamasai, nasikia wengine walienda huko kusema tunawadunga, Wamasai wakakataa. All the pastoralists who know, I don't know whether they can try and go and do that in India. You know, Wahindi wanaamini ng'ombe, kuna umungu ndani ya ng'ombe. It can be very tough. So this is an example. Tukisema kwa mfano vijana wa Kenya wamekuwa wakinyakuliwa tangu Gen Z revolution ya June mwaka huu. Mwaka umekuwa wa ajabu huu. Wasi wanakamatwa kiovyo, kiolela na kuandamwa kisimu zao, simu ziko wapi, wanashikwa, alafu kinyume ya sheria na kupotea. Nakumbuka hii serikali ikisema wataangalia vile ambao vijana hawa over 70 of them watalipwa ridhaa, wazazi wao bado wanangojea. Na kwa nini basi kina mama wakisema tusiuawe ovyo ovyo, kama juzi wakafanya demonstrations after 16 days culmination, wakawa na maandamano ya amani. Ya nini kuwapiga tear gas? Wao sio Kalonzo, mimi nimezoea kupigwa tear gas. Unapiga kina mama sema situtaki kuuawa kiovyo. Archbishop, tuombee nchi yetu. This is the time to say no, kwa sababu we are either free or we are not. Either tuko huru ama hatuko na uhuru. Kwa hivyo uhuru wa kusema, uhuru wa maandamano, ya nini kina mama wanapigwa tear gas? Hiyo haeleweki. Wanasema tuache tu kuuawa. After all tunaambiwa pesa sijui 500 million, a lot of money, zaenda wapi? Lakini tawastaajabisha, huenda ukweli ukawa katika kila ng'ombe moja anayedungwa hiyo sindano vaccination, kuna mtu fulani anapata 40 shillings. If there are 2 million, how many animals are we talking about? How many? Wamesema tuko na ng'ombe wangapi? 22 million. Hebu multiply by 40 shillings. Utajua mzungu anapata nini hapo, na wale ambao wana uhusiano wa aina hii. 2 billion shillings mtu anataka kuchukua kutokana na Kenya imekuwa nchi ya maajabu. And we will talk this way. And let me tell you, for the avoidance of doubt, now that I've been anointed here, nina ujasiri usio wa kawaida. Ujasiri usio wa kawaida. We will stand with the people of Kenya. We will not let down our youth, our women, wa Kenya wenye nia safi ambao wanataka kama wengine wote wakisalimu amri, mimi na wenzangu hatutaenda route hiyo. Hatutaenda hiyo route because we will stand for what is truthful and what is just. So, kanisa pia, I really want to ask that the position you have taken, this is a time for revival. Remember, it has been prophesied that this country will be the springboard for outreach To the whole of the African continent with the gospel of Jesus Christ. So we have now time to come and say, wale manabii wa uongo wamejulikana. So we have to stand and say no. And the church to stand with the people. Kenyans are hungry for truth. Kenyans are hungry. Wacha hata na uchumi kuwa mgumu zaidi. Sitaki kuingilia jambo hilo, lakini uchumi, hata watoto wakifungua next January hawajulikani. Wengine wanasema wataweka 50,000 classrooms. Leo ni tarehe 13 Disemba. Speed gani hiyo kujenga 50,000 classrooms? And the whole thing is a basic was wrong. The basic planning na kila kitu kilienda wrong. Kwa hivyo nataka tuhakikishie Wakenya, we shall always stand with you. We will never abandon you. Whatever it takes, whatever it takes, we will stand and speak our truth as clearly as we can. Na tutajua kwamba Mungu ako pamoja nasi. The rejuvenated church, kanisa ambayo ilikuwa imedanganywa, sasa pia wameamka. Stand strong. Don't look right or left. Stand strong. Look only to the cross of Jesus Christ. You have been here anointed with fresh oil from the Holy Land. You can't afford from Jerusalem. You can't afford to beat about the bush. Kwa hivyo kanisa, this is the time. We admire our friends from the Roman Catholic Church. Very strong, solid. Na ukiona kiongozi anashikwa na hasira, ujue hapo basi kuna shida, aombewe. Aombewe. Yaani anaita watu majina mabaya. Wajinga. Sasa kiongozi wa nje akiita watu wajinga, hiyo pana sawa. Hata mwenye kanisa sasa mmepatwa na mapepo. Sijaona mapepo mabaya hapa. Imagine kwamba there's an evil spirit. We must have a conversation about the evil spirit, because the teaching was very clear by the Archbishop.